Makala ya 93 ya tamasha ya muziki ilifika kilele leo kaunti ya Nakuru kwa washindi kumtumbuiza rais katika ikulu ya rais jijini humo. Rais amedokeza kuwa ushuru utaondolewa kwa ala za muziki ili kuchangia katika wepesi wa kukuza vipaji katika tasnia ya muziki na burudani.
Shule 30 bora kwenye tamasha ya muziki nchini leo zilipata fursa ya kumtumbuiza Rais Uhuru Kenyatta. Mbali na kuangazia mila na desturi za jamii tofauti nchini, tamasha ya mwaka huu iliangazia mtaala mpya wa elimu, teknolojia kwenye malezi na kupigia debe shughuli ya kuhesabiwa kwa Wakenya itakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu.
Competency-based curriculum, which we are going to deliver. And this music festival is going to synergize the delivery of that competency-based curriculum.
Rais kwa upande wake amegusia umuhimu wa kukuza vipaji.
This music festival therefore promotes preservation and appreciation of these diverse Kenyan cultures, and we must continue to allow for learners to identify and nurture their musical talents, a key aspect, as the minister has said, of the new competence-based curriculum.
Aidha, ameonekana kudokeza uwezekano wa ala za muziki kutotozwa ushuru kupitia mabadiliko ya sheria bungeni katika juhudi za kukuza vipaji.
Speaker, nilikuwa nakutafuta jameni, ulikuwa umehepa. Mufanye hapo, muweke amendment hawa watoto waweze kupata these instruments kwa bei ya nafuu. Na tumeona wanajua kutumia.
Taasisi za elimu kutoka nchi jirani ya Uganda pia zilishiriki mara hii. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.